Paul Owino aka Babu Owino. Babu Owino ni jamaa ambayo tume ya kuangalia utendaji kazi ya wabunge 290, jamaa ameibuka mbunge nambari 1 ambaye anamchapa kazi sana. Swala ambalo tunauliza ambao Mheshimiwa Babu Owino anapigwa. Babu Owino aka Paul Ongili. Marafiki zangu, jamaa huyu ni jamaa ambayo wacha niseme nyota yake iling'aa mapema. Na kwa sababu nyota ya Mheshimiwa Paul Ongili inang'aa, wengi wanamshutumu, haswa jamii yangu. Jamii yangu kutoka Luo Nyanza hawapendi Babu. Viongozi, wananchi wako na Babu, lakini viongozi ambao wamechaguliwa, viongozi wa kisiasa hawapendi Babu Owino kwa sababu Babu Owino ni jamaa ambaye anajituma. Babu Owino ni jamaa ambaye anapigania nafasi yake kama kijana. Mara mingi wale viongozi ama wale wabunge kutoka Luo Nyanza wengi wao huwa wanainuliwa mkono zao. Wasipoinuliwa mkono zao hawezi chaguliwa na wananchi. Pili ni watu yenye ukianza kufuatilia mienendo na kazi yao ambao wanafanya katika kwenye constituency zao, maeneo ya ubunge zao, haina miradi ambao wanaendesha. Na nataka niweke wazi, Luo Nyanza tuko na wabunge watatu, only 3 MPs ambao wanachapa kazi vizuri. Number 1 ni mbunge wa Alego Usonga ambayo ni Mheshimiwa Samuel Atandi, Hatandi Meli. Hiyo ni jina ya utani, Hatandi Meli. Atandi ni jamaa ambaye anachapa kazi. Atandi ni mbunge ya Alego Usonga. Jamaa huyu ameiga mfano wa Ndindi Nyoro ya kwamba Samuel Atandi kulingana mambo ya kulipa karo ya shule ya wanafunzi ya Alego Usonga, Samuel Atandi amechukua pesa akalipa kwenye public school zote ambayo iko katika kwenye constituency wake. So wewe mzazi, badala uende upewe bashari, uende upange laini, uende ujaze, pewe form, uende ujaze, ukose ama upate. Atandi alisema mambo kama hayo hawezi fanya. So Atandi Meli ni jamaa aliyeangalia akasema kwamba ili nisaidie wamama na wajane na wazazi wasiojiweza na wale wazazi pia ambao wamejiweza ambao wanaweza kupeleka watoto kwenye public school ambayo ni mimi mwenyewe kama mjumbe wao inafaa niwapee bashari. Atandi akachukua pesa akalipa kwenye shule zote ya secondary. So wewe mzazi wa Alego Usonga constituency unachukua mwanao unapeleka shuleni, kisha katika kwenye muhula ama patam unapeleka shilingi 2000 patam, ambayo ni jamaa ambaye anachapa kazi. Number 2 ni jamaa ambaye pia anachapa kazi zaidi ambaye anajulikana kama Mark Ogola Nyamita. Nyamita pia anachapa kazi vizuri kule Uriri constituency, Migori County. Ukienda katika kwenye maeneo pia ya Migori, Suna West constituency, Peter Francis Masara, daktari pia ni mbunge ambaye anachapa kazi kulingana ile utendaji kazi. Hata ukienda moja kwa moja katika kwenye constituency wake utaangalia ile kazi ambayo jamaa huyu jinsi amejenga public school, secondary, primary imeweka katika kwenye kiwango ambacho anastahili. Peter Francis na Mark Ogola Nyamita, Uriri constituency. Hao ndio wabunge watatu kutoka Luo Nyanza ambao wanachapa kazi. Turudi kwa Mheshimiwa Babu Owino, Migori, kwa Nairobi County, Embakasi East constituency jijini Nairobi. Kijana huyu, wengi wa viongozi, magavana, maseneta, wabunge kutoka Luo Nyanza hawapendi kwa kitu moja, kwa sababu wanaona ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga iwenti kawa atachaguliwa mwenyekiti wa African Union, wanaona ya kwamba kijana huyu atachukua nafasi ya Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu maarufu, influence na jinsi kijana huyu anajituma. So mimi nataka kuambia Babu Owino, juzi niliona ya kwamba hakilia sana ya kwamba serikali ya Tanzania ilikataa ili asisafiri ili ama asiingie katika kwenye hangatua ama taifa la Tanzania, ya kwamba ile wajasusi wa Interpol, ile askari wenye hawana mpaka, Interpol police, ya kwamba walikuwa wanamtafuta. Ningependa kuambia Babu Owino, sio Tanzania wako na makosa na wewe ama wako na shida na wewe. Na pia pili, sio rais wa Tanzania Suluhu ako na shida na wewe. Wapinzani wako ambao wako hapa Kenya pamoja na serikali yako ya Kenya wanakupiga kwa sababu wanaamini ya kwamba wewe si mtu wa kupenda kubebewa akili. Vile vile wewe sio mtu ambao unapenda kuambiwa kwamba left na unaenda left.
So wanajaribu kukutafutia makosa vidogo vidogo ili wewe mwenyewe kama Babu Owino usiwe na uwezo wa kusafiri kukutana marafiki zako nje za nchi, ili wewe mwenyewe kama mbunge uzidi kusunguka hapa Kenya ili wajaribu kukata network yako. So mimi ningependa kukwambia kwamba usiwe na hasira na Rais wa Suluhu wa Tanzania. Marafiki zako ni wale watu wa nje ambao ni watu ambao wachapakazi. So shida ulio nayo kama Babu Owino ni watu wa jamii yako, viongozi wa jamii yako, viongozi wa chama yako, serikali ya nchi yako ndio wanaona ya kwamba wewe unapigania vijana, wewe unapigania nafasi yako kama kiongozi, wewe sio mtu ya kushikwa mkono. So wanajaribu kukuwekea lawama bado lawama, kesi bado ya kesi, makosa bado ya makosa. So mimi ningependa kukwambia Mheshimiwa Babu Owino, jikaze, nijitie nguvu, nianze kujua marafiki zako ni gani. Mimi badala ungekuwa unaandikia serikali ya Tanzania kujaribu kuuliza maswali na makosa ambayo umefanya, jaribu kuangalia mahali shida ipo. Shida ipo kwa wale viongozi wa jamii yako. Shida ipo kwa chama yako. Shida ipo kwa serikali yako ya Kenya, ya kwamba serikali ya Kenya wanaona kwamba Babu Owino anatupinga, Babu Owino hataki sisi, Babu Owino anataka kuenda na mawazo yake. So shida ama ile mambo ambayo unapambana nayo usiweke wengine. Shida ili hipo katika kwenye uongozi wa taifa la Kenya. Shida hii ya mambo ya Interpol ambayo inadaiwa kwamba unatafutwa na Interpol hipo katika kwenye chama yako. Kuna watu katika kwenye chama yako ya ODM ambayo nia yao kuu ni kukufanya Babu Owino usiende mbali. Nia yao kuu ni kukufanya Babu Owino uzidi kusunguka hapa ama uzidi kukaa hapa ili wakucontrol na remote. So ningependa kuambia Mheshimiwa Babu Owino, kijana mwenzetu, hongera kwa kazi nzuri. Sio mimi niliyokupea hiyo namba, ni tume ya kufanya utathmini ya utendaji kazi ya wajumbe ndio walikuona kwamba Babu Owino ni nambari 1. Na vile vile sitasahau kucongratulate Mheshimiwa Honorable Ndindi Nyoro. Hao ndio vijana wawili ambao ni wachapakazi. So Kenya kuna vijana wawili ambao, angalia age mate. Mheshimiwa Ndindi Nyoro miaka yake is about 20 nini 38 ama 39. Mheshimiwa Babu Owino pia hapo hapo ndio anachezea miaka zake. So vijana wanafanya kazi. Ni vijana ambao wamejituma, vijana ambayo ni second term tangu wachaguliwe. So mimi ningependa kuambia vijana, tuamini vijana wetu wanaweza leta mageuzi. Tusiamini wale ambao wanapenda kuleta hela, lakini the end of the day mwanao hatapata karo ya shule, mwanao hatapata masomo. Kwa sababu gani? Unyanyapaa na uongozi duni. So congratulations again Mheshimiwa Babu Owino, congratulations Ndindi Nyoro, congratulations youth, ya kwamba vijana wametuonyesha kwamba wanaweza. So vijana, tupende vijana wenzetu. Congratulations again. Mchape kazi na mzidi kukuwa na moyo ya kubadilisha taifa la Kenya na masomo na muundo msingi katika kwenye maeneo ya ubunge wenu. Asante, Mungu azidi kuwa nanyi. Kaa hapa, nitazidi kufahamisha mengi mapya.